Mungu ndiye anayeweza kufanya vyote. Mungu ndiye anayeweza kutenda vyote. Yawezekana umehangaika, yawezekana biashara imekuwa ngumu tangia asubuhi, haujauza, wateja wote wanapita. Sio kwamba wewe hawakuoni, bali hujataka kumkaribisha Mungu. Liko jicho la Mungu linaloona asubuhi ya leo na jioni ya leo. Liko jicho la Mungu linaloona hata iliyoko sirini. Liko jicho la Mungu linaloona hata mahitaji yako. Liko jicho la Mungu linalokutazama kwa yale yote unayoyafanya. Liko jicho la Mungu ambalo linaweza likakuvutia wateja wakamiminika kwako. Liko jicho la Mungu linaloona hata yale unayohangaikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ni wakati wa kufungua moyo wako. Jioni ya leo ni wakati wa kumrudia Mungu. Jioni ya leo ni wakati wa kugeuza matendo yako. Jioni ya leo ni wakati wa kuambatana na Mungu. Jioni ya leo ni wakati ambao Mungu anakutafuta wewe. Kwa maana Mungu warudi wale wote awapendao. Sio kwamba wewe Mungu hakupendi, ila zitafakari njia zako, yatafakari matendo yako, tafakari mienendo yako. Mungu jioni ya leo anakuhitaji. Jioni ya leo anahitaji akili yako. Jioni ya leo anahitaji ufahamu wako. Jioni ya leo Mungu anahitaji akatengeneze maisha yako. Jioni ya leo Mungu anahitaji akatengeneze ndoa yako. Jioni ya leo Mungu anahitaji akatengeneze biashara yako. Jioni ya leo Mungu anahitaji akakutengeneze wewe, ukaenda katika njia ikupasayo kuiendea. Sio kwamba umeona huyu anaenda hivi na wewe unafuata hivyo. Sikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu inakuelekeza nini. Sio fulani kafanya hivi na mimi nataka nifanye hivi. Yamkini Mungu amemwonyesha afanye vile, lakini wewe ukifanya vile huwezi kufanikiwa. Sikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza Mungu anasema nini na wewe. Usitegemee yaliyo ya wanadamu, usitegemee vilivyo vya duniani, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu peke yake, kwa maana kila kitu kinapatikana kwa Mungu. Yamkini ipo siku umemtegemea mwanadamu, yamkini wapo watu umewategemea sana, umeona kama wao ndio mwanzo na mwisho wa maisha yao, lakini jioni ya leo ninayo habari njema ya kukuambia, mwanzo na mwisho wa maisha yako ni Mungu pekee. Mungu pekee ndiye anayejua dakika zilizosalia maishani mwako. Mungu ndiye anayejua utaishi miaka mingapi duniani. Mungu ndiye anayejua. Yamkini wanadamu wametamka mengi juu yako, wamesema ugonjwa huu ulionao huwezi kufika mbali, wamesema biashara hii ulionayo siku ya kesho inakufa, haiwezi kufika mbali. Lakini jioni ya leo Mungu anasema njoo kwangu nikurejeshe vyote vilivyoliwa na madumadu na nzige, Bwana atavirejesha. Yamkini labda afya imekufa, afya imezooteka, lakini jioni ya leo Mungu anahitaji akakurejeshe, akakurejeshe vyote vilivyopotea, vyote vilivyoibiwa. Jioni ya leo Mungu anahitaji akakurejeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuwategemea wanadamu, maana wanadamu hawajui kesho yako. Anayejua kesho yako ni Mungu peke yake. Wako ni Mungu peke yake aliyekuumba, aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio Mungu anayejua kila unachokihitaji. Ndio Mungu anayejua kila unachokisumbukia, kila unachokisumbukia na ukihangaikia. Mungu peke yake anayekijua. Hata mke wako hawezi kujua unahangaikia nini. Utamwambia machache, lakini ndani ya roho yako unaugua. Hawezi kujua unaugua nini, lakini Mungu ndiye anayejua, anayeweza kuangalia hata yaliyoko sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, mgeukieni Mungu. Watu wa Mungu, mtafuteni Mungu, tafuteni uso wa Mungu. Acheni kuhangaikieni ya dunia, ya dunia yanapita, lakini ufalme wa Mungu haupiti. Mungu hapiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ya duniani yanapita. Unaweza ukawa na mke mzuri, ukawa na biashara nzuri, ukawa na mume mzuri, Mungu akamchukua, ile biashara ikafa, ukabaki kama ulivyo. Lakini ukimpokea huyu Yesu, ukamwamini huyu Wa maisha yako, yeye anaye uwezo, yeye anaye nguvu, yeye anaye mamlaka ya kufanya yale yote yaliyoshindikana kwa wanadamu. Kwa wanadamu yaliyoonekana ni magumu, kwa wanadamu yaliyoonekana hayawezekani, kwake yeye yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwake Mungu yanawezekana, kwake Mungu yanawezekana. Unaweza ukawa na magonjwa, ukaenda hospitali wakakwambia ugonjwa huu huwezi kupona, umebakiza hata siku 3 ufe, lakini Mungu akiwa pamoja na wewe huwezi kufa na yale magonjwa yote yatatoweka. Unaweza kuona biashara imekuwa ngumu, ukakata tamaa, ukasema ni afadhali biashara niache nikaende kufanya biashara nyingine, lakini ukimpokea Yesu na kumwamini Mungu atakurejeshea ile biashara yako, itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maisha yamekuwa magumu, kuna sehemu umeenda, umefika, umeona maisha yamekuwa magumu, kumekuwa na mlima, ukiangalia huku na huku hakuna hata wa kukusaidia, hakuna hata wa kumwomba msaada, hakuna hata pa kukimbilia. Kimbilio ya kweli ni Yesu peke yake. Kimbilio ya kweli ni Yesu peke yake. Kwake Yesu tunapata vyote, kwa Yesu tunapata vyote, kwa Yesu tunapata afya, kwa Yesu tunapata utajiri, kwa Yesu tunapata uzima, kwa Yesu tunapata vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wanataka kuangalia yaliyo mapenzi ya wanadamu. Jioni ya leo iko sauti ya Mungu inawaita, acheni kuangalia mambo yenu wenyewe, angalieni yaliyo ya Mungu, tafakarini, iko siku utaondoka hapa duniani, utasema nini mbele za Mungu? Kwa maana kila matendo ya mwanadamu yatapimwa kwa mizani. Umetendea wangapi yaliyo mema? Umetendea wangapi yaliyo mazuri ya kumpendeza Mungu? Ni mara ngapi umefanya yaliyo ya Mungu na ni mara ngapi umefanya yaliyo ya shetani? Tazama Bwana Yesu jioni ya leo anahitaji watu wote mgeukie, anahitaji matendo yenu yafanane naye, anahitaji matendo yenu yaliyo maovu muyaache, mfate yeye aliye wa kweli, yeye aliyewaita, yeye aliyewachagua, kwa maana Mungu wetu ni pendo na yeye anapenda watu wote.